Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hapo tuanze moja kwa moja kwa ndugu yetu Mdigo, ambapo Mdigo bwana Hassan Mwakinyo, ubondia wa kulipwa nchini Tanzania, kuna jambo ambalo limetokea.
Ndio. Amekula bani.
Amekula banning mara baada ya kutopanda ulingoni kwenye pambano ya wiki kadhaa zilizopita. Aliandikiwa siku 7. Bwana njoo na maelezo.
Yeye hajapeleka.
Maelezo ambayo ameyapeleka Mwakinyo ni kwamba hebu ngoja tuone kwa ule mkataba wenyewe ulikuwa unasemaje.
Anasemaje?
Sawa eh? Mkataba wenyewe ulikuwa unasemaje na mpaka Mwakinyo ikabidi akaambiwa apeleke maelezo kwa nini hakupanda ulingoni. Tusikilize mkataba ulikuwa unasema nini. Huyu hapa ndugu yetu Silas George ambaye ni katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania anazungumza. George, tuambie bwana, mkataba ulikuwa unasemaje?
Mkataba ule ulikuwa una saini za pande zote mbili kwamba Hassan Mwakinyo amekubali kupigana pambano la tarehe 29 Ubungo Plaza na Pafu Sport Promotion ndio walioingia mkataba. Ila katika ule mkataba hakuna sehemu ambapo Hassan Mwakinyo walikubaliana na promoter kwamba kuna kipengele ukiingia udhamini na kampuni fulani au mdhamini fulani, mimi nina maugomvi naye, kwa hiyo mimi itanipelekea sitopigana. Iko kipengele kwenye mkataba? Hakuna kipengele hiko. Kwa hiyo yeye huyo ni Godson, amini Kaligo Godson ni promoter wa Pafu. Alizungumza kwamba kweli walizungumza na Hassan Mwakinyo, alimwambia kwamba mimi hawa watu nimeshachukua nao udhamini kama sponsor, kama wadhamini wengine ambao nimeingia nao katika kudhamini pambano langu. Kwa hiyo yeye alimwambia kwamba umechelewa, kwa hiyo mimi wameshanipa fedha za udhamini, kwa hiyo sisi wewe siku ya pambano twende ukapigane. Na kweli tuliona kwamba mpaka siku ya kupima uzito Hassan Mwakinyo alikuja kwa ajili ya kupima uzito. Kaligo Godson Kaligo mkurugenzi, maelezo yake ambayo aliambatanisha na document hayakuwa na maelezo ambayo walikubaliana kwamba mdhamini huyu kama utakubali kudhaminiwa na Mafia basi mimi sitopanda ulingoni. Na Mwakinyo alitoa maelezo yake ambayo hayakuwa na maandishi ya kimkataba kusema kwamba kupitia huyu mdhamini Mafia basi mimi sitopanda.
Sawa, ni George Silas huyo ambaye ni katibu wa ngumi za kulipwa commission akizungumza hayo, lakini wao kama wahusika wa ngumi za kulipwa wamekuja na maamuzi gani?
Ndio.
Maamuzi gani? Huyu hapa anarejea kwa mara nyingine tena katibu George Silas.
Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya kamisheni haraka iwezekanavyo.
Sawa, ni katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania George Silas akieleza kile ambacho kimetokea kwa ndugu yetu Mdigo Hassan Mwakinyo huyu ambaye amekutana na rungu la kufungiwa mwaka mmoja kuanzia leo.
Ameshamaliza kusema au bado atasema?
Bwana amemaliza kusema?
Nakumbuka promoter wa pambano, kama kumbukumbu zangu zitanikumbusha vizuri, tulizungumza naye hapa siku moja, Godson Karigo, Na alisema kwamba wakimaliza hili wao wako mahakamani kudai fidia ya hasara ambayo wameipata pamoja na kuchafuka kwa kampuni yao ambayo wao ndio waandaaji wa mapambano kama haya.
Ndio. Godson Karigo. Inaweza ikawa ni fundisho kwa mabondia wengine kuchunga pengine vinywa na disiplini kama vile ambavyo hatuwezi imechukuliwa.
Sio mabondia peke yake, kwa wanamichezo wote.
Ndio.
Bahati nzuri wameweza kuact on time. TPBRC, moja kati ya vitu ambavyo naweza kuwapongeza katika hili ni kuto kuchelewesha mambo. Shida imetokea right on spot, jambo bado la moto, wameweza kutoa hukumu.
Mapema.
Ni kubwa kwa kiasi gani au ndogo kwa kiasi gani, ambaye amepewa adhabu ana profile kubwa kwa kiasi gani au uwezo wa kuweza kulipa hiyo faini na kila kitu, ni issue ya kujadili kwa siku nyingine. Lakini cha kwanza, TPBRC wameonesha wadau kwamba wao kama wasimamizi na walezi wa ngumi nchini wapo tayari kusimamia maslahi ya wadau husika, na pindi mtu yoyote ambapo anakengeuka wapo tayari kuact. So katika hili hapa ni funzo kwa sio tu mabondia, hata kwa mashirikisho na vyama vinginevyo vya kimichezo kufuata huu mfano wa TPBRC.
Unaunga mkono. Ni pesa ndogo sana Hassan Mwakinyo, bondia mwenye mtonyo kuliko mabondia wote Tanzania. Ndio akasema hivyo.
Yeah.
Hivi ni ndo ana mzigo kuliko mabondia wote?
Sasa kumbe nini? Kwani una taarifa hizi
Ya, bahati mbaya sana kwa Tanzania takwimu zetu za kiuchumi kwa maboxers haziwekwi vizuri kama wenzetu Forbes na nini wangeweza kuweka bayana kwamba nani amepata nini kwenye pambano lipi, kila kitu tungeweza tukalitolea uthibitisho hilo,
za kiuchumi?
Ufafanuzi.
lakini wengi wameangalia baadhi ya mapambano yaliyocheza nje katika nyakati zilizopo, ndio maana wanaenda kuamini kwamba ana uchumi mzuri kuliko mabondia wengine. Tukiacha hilo, nikisimama kwenye nafasi ya adhabu, mimi siku zote ni muumini sana wa kanuni kwa sababu hata ndani ya familia tulikuwa na kanuni ndogo ndogo zilizotufanya, yani tulizoishi nazo mpaka tunakuwa.
Naam.
Labda mzee anaweza kukwambia ukifika nyumbani, yani jioni saa 12 iwe mwisho wewe kuingia ndani, usijilete usijitie na wewe kidume kwamba unakuja kwa kuchelewa nitakuadhibu. Sasa mara nyingi sana huwa tunakwenda kuangalia ukurasa wa pili wa kanuni ya adhabu baada ya kanuni ya kwanza ya kosa, aina ya kosa ulilofanya, kanuni ya adhabu inasema nini. Kwa hiyo ukimwangalia hapa mamlaka, tumetoka kuzungumza na kiongozi wa juu wa upande wa mamlaka ya boxing, ananukuu kipengele kilichomfungia au kipengele cha kanuni kilichomfungia. Kwa hiyo kwangu mimi nabariki kitu kilichotokea, lakini kwake yeye kama boxer, mwana michezo, kama kuna vitu unaweza kuviepuka, huwe viepuke. Hii ni mkataba ambao walisainiana, si ndivyo?
Ndio.
Yeye ameleta maoni binafsi kwamba kama kuna kampuni itahusishwa kwenye yes.
Fulani mimi kwa
Sasa hivi sio vitu vya kimkataba, kwa hiyo anatakiwa kuelimika yeye mwenyewe na wanamichezo wengine watumie fursa hiyo kuelimika.
Ni kweli. Na kwa kujazia hapo kwako, maanake mchakato wote ulishafanyika, matangazo yalikuwa yanakwenda, yeye mwenyewe alienda kwenye kupima uzito.
Naam.
Sasa imefika kwenye kupima uzito, unajua ukishapima uzito maanake uko katika hatua ya mwisho kabisa.
Umeconfirm ya.
Na unajua ubaya ni kwamba yeye amekuja kwa maelezo ya mdomoni wakati mkataba ashasaini.
Si ndio nasema? Yaani huwezi kufika mpaka kesho unasema unapima uzito, mkataba hujasaini.
Shida
Naam.
Yaani ukishafika kwenye kupima uzito, wakisema kwamba bwana kesho Ambokile unapima
ni ushasaini.
Yaani sijui kama ulikuwa umemsikia Bwana George wakati anasoma ile sasa LCS anasema kwamba kipengele cha kampuni iliyotajwa huku kwenye mkataba hakipo.
uzito. Silas hakipo.
Hakipo.
Kingekuwepo ushindi ungeenda kwake kwa sababu ni kitu, yes, angekuwa na hoja, ni kitu ambacho mlikiamua.
Angekuwa na hoja.
Sometimes inatakiwa kuwa familia na sheria pia inasema sema nini hasa kwenye vijikanuni kanuni kama yeah.
Unasemaje? Sasa lakini kwani bondia kama huyu si ana watu wanaomsimamia au ni maamuzi yake binafsi?
Naam.
Maanake unajua kuna watu wanaokusimamia muda mwingine hawana nguvu kwa yale ambayo wewe unayaamua.
Management ile.
Umeelewa sijui. Unaweza ukawa una meneja lakini meneja hana nguvu.
Ndio.
Unaweza ukawa una msimamizi lakini msimamizi hana nguvu.
Na Kilumanga, mwishoni mwa siku hata hawa mameneja wa wasanii wa na michezo ni waajiliwa na wanalipwa mishahara kwa mujibu wa taratibu, wanalipwa mishahara na hawa wana michezo.
Sasa tutaongea nini kwa bosi?
Ndio maana sio ajabu unaona mabondia kama kina Tyson Fury mara kadhaa wamekuwa wakitimua mamenejas wao na hata makocha wao, lakini mwisho wa siku hatujasikia kama kuna skendo kama hapo kwa upande wa timu ya Mwakinyo kwamba kuna meneja alipuuzwa na nini. Issue hapa ni kwamba hili jambo limeendeshwa Kiswahili kuliko sisi Waswahili wa EFM tunavyo upa kipaumbele Uswahili. Limeendeshwa kwa Uswahili ambao sio mzuri, kwamba kwa sababu sisi na hawa hatukwivi, bila
Kiswahili uliopitiliza sasa, unprofessional Kiswahili.
Basi.
kujali maslahi ya watu ambao wameweka mpunga katika sijui unanielewa vizuri.
Na watu walishanunua tiketi.
Sawa.